Wanatumia miujiza kama kivutio. Sikiliza mpendwa, leo tunahubiri watu wanaona kama hadithi, lakini siku inakuja, there is a day you shall die. Utakapokufa utajua hiki ninachosema. Utakapokufa utajua thamani ya wokovu katika maisha yako. Unapokufa tu unaingia kwenye ulimwengu wa ukweli. Unajua ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa udhihirisho. Unapokufa tu utajua mchungaji Joel ni mkweli au ni mwongo. Unapokufa tu kila unakuwa roho, unakuwa kama malaika. Hata kama ulikuwa hujaokoka unakuwa kama malaika, ila sasa unachaguliwa eneo la kwenda, kwa sababu ile asili ya Mungu sasa inakuwa wazi. Unaweza kumuona mtu mpaka moyoni, unaweza kujua hii, kumbe yule aliyekuwa ananifundisha kumbe sio wa Mungu, kumbe ile miujiza yote na maelfu ya watu wale kumbe sio, ni ile ya shetani. Utaona wengi, utaona kama ni manabii wa uongo, kama ni mitume wa uongo, kama ni wachungaji wa uongo, kama ni walimu wa uongo. Utawaona ukiwa kwenye ulimwengu wa roho, ukiwa umekufa. Pigia Bwana makofi, sema amina.
Amina.
Utawaona namna ambavyo mamia kwa mamia wanavyoshuka kwenda kuzimu kuchukua nguvu. Utawaona wanakwenda wengi. Hawa ndio ambao shetani amewaweka ili wapate kudanganya nini ulimwengu. Wanasema Yesu anatuambia, watawaambia Kristo yuko huku, wanatenda miujiza, anasema msiende, msiende. Shikeni kile mlichopokea kwa mitume wa Mungu, wanafunzi waliopatikana katika msingi wa mitume wa Yesu na manabii wa Yesu.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Ndugu zangu, leo miujiza ni kivutio, na ndio maana mpaka wengine hununua watu ili kutengeneza miujiza ya ajabu ajabu, mpaka kuna wengine Mungu anawaibisha. Niliwaambia Mungu saa hii na sisi wa Mungu tutasimama, wale wanaojidai ni wa Mungu wataumbuka, na mimi nasimama nasema nitaendelea katika jina la Yesu. Wataumbuka, watajifanya wanakondoo, lile vazi waliojivika litavuliwa, wataonekana ni mbwa mwitu wakali, ni mbwa mwitu wakali. Kila mmoja atakuwa anaumbuka popote alipo, utakuwa unamsikia tu habari zake, fulani kalipuka, fulani kalipuka. Maneno yao yatawadhihirisha, matunda yao yatawadhihirisha, na wa Mungu watadhihirika kwa jina la Yesu. Kama unampenda Bwana sema amina.
Amina.
Nyuma ya chochote cha shetani kuna nguvu za shetani za kuwatupa watu shimoni. Kila unaona anasema wale malaika ambao hawakuilinda enzi yao aliwatupa wapi? Shimoni. Kumbe wewe ukishindwa kuulinda wokovu, ukishindwa kupokea kikombe cha wokovu na kukitunza, adhabu yako ya kwanza unatupwa shimoni. Ndio maana tuna watu wengi duniani wanatembea hawajaokoka, wako shimoni. Na ndio maana jioni ya leo nataka, ikiwa wewe unasikiliza sauti hii siku ya mwisho ya mkutano, nataka Mungu akutoe shimoni. Inawezekana uko shimoni, we dada, uko shimoni. Ndio maana mambo ya Mungu yako nyuma ya mgongo wako. Kuna watu shetani amewatupa shimoni tayari, wametiwa giza na moshi wa shimoni. Mambo ya Mungu hayana kipaumbele kwenye maisha yao. Ndio maana yule mwanaume mambo ya Mungu hayataki kuyasikia. Kwa nini? Watu wanatembea wakiwa wametupwa shimoni, wakiwa wametupwa wakisubiri hukumu ya Mungu, lakini huruma za Mungu hawatoe, hawapandishe kutoka shimo la uharibifu na udongo wa utelezi. Na hakuna siku nyingine, hizi tuko nyakati za mwisho, na kutangazia habari njema, na kutangazia habari njema ya kwamba bado neema ipo, bado neema ipo. Ikiwa wewe utakubali na kutii, utakula mema ya nchi. Hakika mpendwa, hakika mpendwa, Biblia inasema hapana atakayemwona Mungu asipokuwa na utakatifu. Hapana atakayemwona Mungu asipokuwa na utakatifu. Nami nakwambia leo, ikiwa hujaokoka, ikiwa hujaokoka, popote ulipo, ni saa yako, ni majira yako, ni wakati wako kuipokea injili hii, kuipokea injili hii. Nakwambia mpendwa, mimi naomba na wewe, hata kama hujafika kwenye eneo la mkutano, unaweza kutubu na baadaye unaweza kufuatilia ukaja katika nyumba ya Bwana. Hakika nakwambia hakuna wokovu kwa mwingine. Wokovu tuliopewa ni kwa jina la Yesu. Yesu ndiye Mwokozi, Yesu ndiye msaada, Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Wote waliokaa ndani ya Yesu hawataibika. Kwa maana